Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hii hapa ni Spoti Leo na Sport Lady Ray Kavishe. Unaambiwa kwamba striker Burundi basi anataka miezi 6 tu pale katika klabu ya Young African. Aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Mrundi Amissi Tambwe ameutaka uongozi wa klabu hiyo kumpa mkataba wa miezi 6 ili arudi kikosini kwa ajili ya kuondoa ukame wa mabao uliopo hivi sasa. Tambwe ni mchezaji huru na yupo nyumbani kwao Burundi baada ya kuvunja mkataba na timu ya Fanja ya nchini Oman ambayo alijiunga nayo mwanzoni mwa msimu huu kutokana na kukabiliwa na matatizo ya kifamilia. Tambwe alisema kuwa kutokana na utafiti alionao hivi sasa, endapo Yanga watampatia hata miezi 6 tu, anaamini atafanya mambo makubwa. Alisema licha ya ufiti alionao lakini pia uwezo wa wachezaji wanaojua kupiga krosi kwa sasa katika kikosi hicho kama vile Juma Abdul, Patrick Sibomana na Mapinduzi Balama, anaamini kuwa atafunga mabao mengi kama ambavyo ilikuwa msimu wa 2014 2015 na 2015 2016 alipokuwa akicheza na Simon Msuva, Haruna Niyonzima na Juma Abdul ambao ndio walikuwa wapishi wakuu wa mabao yake. Yanga kama wakinihitaji nipo tayari kurudi kikosini hapo niwafanyie kazi kama wanavyokuwa wakati ule natoka Simba. Uwezo wa kufanya hivyo ninao, lakini pia uwepo wa Juma Abdul, Sibomana na Balama naamini nitafunga sana kwani ni wazuri kwa mipira ya krosi ambayo sasa hakuna mtu mahiri wa kuitumia, alisema Amissi Tambwe. Rekodi zinaonyesha katika msimu mitano ama misimu mitano iliyopita aliyoitumikia Yanga, basi Tambwe alifunga magoli 52 ambayo mabao 35 aliyofunga msimu wa 2014 2015 pamoja na 2015 2016 wakati walipokuwa fiti kabla ya kusumbuliwa na majeraha ambayo yalimweka nje ya uwanja kwa muda mrefu, lakini hivi sasa amepona na yupo fiti. Sasa sijui kama ili ombi lake ama hichi ambacho amekisema kitakubalika na uongozi wa klabu ya Young African kuweza kumrudisha Mrundi Amissi Tambwe kunako kikosi cha Young African. Wacha tuone kama atasikika kwa kile ambacho amekiongea ama vipi. Endapo atasajiliwa kunako dirisha hili dogo la usajili, basi tunaamini kwamba chochote kitu kinawezekana. Tutakusogezea kupitia hapa hapa Sports Leo. Endelea tu kutufuatilia. Cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Sports Lady Ray Kavishe nikutakie tu wakati uliomwema kwako. Bye bye. Hii hapa ni Sports.